Mzee wa utopolo kama unavyomuona msuli kwa mbali, lakini usi wake ameula hapa na mwingine ameushika mkononi. Mzee wa utopolo anatisha sana mwananchi huyu. Tayari kesho kwenda kuhakikisha Al Ahly anatulizwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee wa utopolo, mambo vipi mzee wangu?
Unaniona kwanza tizi ninazokula hapa? Hizi ngumi unazoona hapa?
Unataka kupigana?
Yaani hapa hii inaitwa ambakati. Yaani Mwarabu kesho namlia tizi sasa. La kwenda kumpa zile ngumi zinaitwa ambakati zile, baba mkanye mwanao. Kesho Mwarabu akitia maguu Benjamin Mkapa labda asilete timu. Ila kija tu ambakati. Nimekwambia niko vizuri na mimi nilikuwa nasubiria tu jezi nije niikwale hapa. Sasa unaona nishaulamba hapa. Sasa hapa nasubiria kwenda kumkunyuga tu siku ya kesho. Na nina hamu kweli kweli naye mimi. Namtamani kama ubwabwa. Nimekwambia siku ya kesho agenda bila femunu. Nimekwambia siku ya kesho tume mtu dukani. Nimekwambia siku ya kesho Mwarabu napiga Mwarabu tena yule sasa hivi sio Mwarabu yule. Yule nasikia ni Mpemba. Ni Mpemba anaishi Uarabuni. Sasa siku ya kesho kama nakataa kuja kuchukua pointi 3 mbele ya wananchi wenye hasira kali ambao wametoka kutoneshwa pale Algeria. Tunasema kesho anakuja kutalii kwenye jiji la Mama Samia na sikuja kuchukua pointi 3 muhimu. Kesho tunataka kwanza, kesho tunaanza rasmi michuano hii ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa. Kesho ndo tunaanza rasmi. Mwambieni aje kesho. Wazungu wanakuambia welcome to Tanzania, welcome kwenye timu ya mabingwa. Kesho pointi 3 muhimu Benjamin Mkapa. Na wahakikishia wananchi kwamba siku ya kesho, yani Mwarabu akikimbia mshale, akisimama panga. Yeah, walichomea makonde. Yani ukikimbia mchele, ukisimama mpedo. Kesho nakwambia kwa hewa, nakwambia asiye ganda. Kwa muhe anakwambia mbithi lulukani ulo. Lokufungwa kwa Algeria. Sasa mwambieni kesho Mwarabu aje. Mimi najua pambe lazima atakuwepo. Kesho unapiga paka mpaka ulomfuga. Watoto wa Mudi najua watakuja kumshangilia Mwarabu. Sasa kesho ni siku ya kwenda kupiga Waarabu wa AKA wa Pemba mpaka na shoga yake atake kuja kumshangilia.
Al Ahly amefanya mazoezi mchana wa leo tayari kabisa kujiweka sawa na nyinyi kwa ajili ya kesho.
Nimekwambia hivi, sio mchana. Yaani afanye mazoezi mchana, afanye usiku, akafanyie mbinguni, akafanyie ardhini, afanyie katikati ya mbingu. Kisago kiko pale pale, kwa sababu mechi zake zote karibu 3 au 2 nimemfuatilia. Mechi aliocheza na watoto wa Mudi wametoka pepe pepe sare hapa, kapelekwa pira hili na mponono, wamekuta wote timu mbovu wale, wamekwenda kule kwao. Mechi hivyo hivyo, mechi mpaka nakwenda kuisha tamati ya mwisho, ngoma sare. Kwa unaona jinsi gani ile timu ni mbovu. Sasa siku ya kesho mimi nilomgonga mtoto wa Mudi Jumatano, sasa kesho nakwenda kumpelekea yeye. Nimekwambia pira la kesho, pira uiangasule, pira kifurufu mbili napiga mimi. Pira ambalo nasema baba mkanye mwanao, pira la kwambia nenda kafie mbele ya safari. Kesho naingia na mpira kwamba nenda kafie mbele ya safari. Babu, unajua ule msemo kwamba ukigonga mzinga wa nyuki mawe, andaa mbio za kukimbia, ila kama huna mbio kitakachofuata hapo ni kudufuliwa tu. Sasa kesho sisi tushachokozwa katika mzinga huu. Tunatoka kama nyuki. Kesho nimekwambia Mwarabu atoke. Yaani akisimama mpanga akikimbia mshale. Yaani kesho tunakwenda kuwashambulia. Angalia ile pira ninayopiga kule Algeria. Sasa ile pira nakuja kumpigia hivyo hivyo. Nimekwambia lazima nimpelekeshe kesho.
Lakini mlipiga pila na mkafungwa.
Unajua sasa nilichokigundua, kumbe unaweza ukapiga mpira mkubwa na ukafungwa. Lakini sasa kumbe kilichotukosa siku ile baridi litukidhi, tulikuwa kama tupo kwenye freeze bana. Ulimuona hata mwenyewe rafiki yangu yule striker hatari limzize, Liver gloves kama mimi. Mpaka nikajigeuza kashakuwa tena Digidiara yukawa goalkeeper, kisa baridi. Sasa anakuja kwenye nchi ya Tanzania ambayo tumeizoea. Benjamin Mkapa anasema yale ni kama makaburi. Kwa akija pale mwenyewe asamke, tumzike karibu tulipomzika mtoto wa Mudi, maana mtoto wa Mudi nilimzika na kaburi la futi 5. Sasa huyu Mwarabu aka Mpemba, anaishi Arabuni, kesho atamke yeye mwenyewe kwenye nafasi hii ya watoto wa Mudi hapa bavuni hapa, atamke yeye mwenyewe nimzike kaburi la futi ngapi? Naye mwenyewe nimzike kaburi la futi 5, futi 6, futi 7, atamke yeye mwenyewe. Nimekwambia kesho Mwarabu aka Mpemba si umanda. Acha twende tukaonyeshe kazi kubwa wetu barani Afrika. Wakati tumefungwa kule watoto wa Mudi alisema kwamba kwenye michuano hii mwenye level ni watoto wa Mudi, lakini unaona wenyewe alivyoingia. Pipi pipi sare. Unaona bana? Mwisho wa siku anaanza kudundana bali. Sasa sisi kesho hatuwezi kufungwa mara mbili mfululizo kwenye michuano ya klabu bingwa. Yaani tufungwe Algeria, tuje tufunge na hapa. Nani kakwambia? Not street, not surrender.
Bwana Utopolo, rais wenu Engineer Hersi jana amechaguliwa kuwa bosi wa vilabu vyote barani Afrika.
Na hii sasa kuanzia sasa hivi Tanzania hii hakuna mwenyekiti yoyote wa kuzungumza mpaka aruhusu Engineer Hersi. Sijui tumeelewana? Sijui watoto wa muda wanajiita sio na mwenyekiti sio Mangungu. Sasa bosi wake ni Engineer Hersi. Na yule msemaji wao yule kuanzia sasa hivi asizungumze mpaka azungumze msemaji wetu kwanza, ndio tunamruhusu aongee. Akiongea tu fine.
Kwa sasa hivi kila kitu lazima turuhusu sisi. Na hiyo unavyosema bara la Afrika, sio bara la Afrika, wewe umesikia vibaya. Bara la Ulaya lote, mwenyekiti, rais, Engineer Hersi. Unajua Yanga tunapozungumzaga ni dude moja kuu, watu waganabisha. Ndio maana sasa hivi tunavimba. Yaani ukisikia mwananchi vimba, yani tunavimba. Yaani sasa hivi hata mtoto wa Mudi ukimkuta, ukimtia kwezi hivi, hawezi kukupeleka kokote. Kwa sababu hey, angalia jezi. Ina nembo gani hapo? Ina logo ya Tanzania. Mimi natembea na nembo ya Tanzania. Ndio maana unaona tumeulamba sisi. Hebu angalia kwanza jezi nilivyoulamba ming'aro kama hii. Yaani mimi na wasiwasi hapa, ningekuwa nimepanga nyumba. Leo ningeenda kufukuzwa leo. Maana nilikuwa nalipa 50,000 kwa mfano. Nikiingia tu pale mwenye nyumba akiniona, anambia la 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 la, umevaa golden denim madhahabu matumumu. Kwa hiyo ulikuwa unalipa shilingi ngapi? 50,000, baba 400,000. Kwa sababu jezi hii yenye hadhi ya kimataifa yenye nyota 5 ya Pentagon, ikulu ya Marekani, huwezi kuuzwa kwa 50,000. Hii itakuwa iuzwe 400,000. Ila kwa sababu Yanga wana uwezo, wakasema ngoja tuwapunguzie wananchi 50 50 tu, lakini kwa kawaida itakuwa iuzwe 400,000. Golden Denim. Yaani hata sasa hivi ukienda benki unapata mkopo faster bila mdhamini wowote. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale waliopanga nyumba siku ya leo, waliopanga nyumba leo au nyumba, wavizie mwenye nyumba galala, lakini wakirudi mchana kuta mwenye nyumba kakaa kwenye kibambaza. Baba asubirie notice tu ya kupewa kwamba nyumba yangu naomba niachie, vinginevyo lipa 400,000 kama jezi yako ulioivaa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba jezi hii hata ukitaka kwenda kuoa sasa hivi haina haja.
Wapinzani wenu wanacheza, wanaenda Botswana kucheza na Jwaneng ambaye alipiga Jwaneng kampiga Wydad Casablanca pale pale kwake chuma 1-0. Watani zako wanasema wanaenda kumfunga Jwaneng Galaxy nje ndani,
Kazungumza muda gani? Kama kazungumza jioni, kasha kunywa mkangafu na wanzuki, kashalewa. Bila lile bovu anakwendaje kushinda ugenini kama uwanja wa nyumbani wenyewe ulimshinda pipi pipi sare kijola pale. Wale wazee wa kanuni yake yake na mwaka robo. Kwanza uzuri kwanza tunakwenda kucheza sisi saa 1, matokeo yako tushapata. Unaweza ukakuta mpaka saa 1 tunaingia uwanjani, mnara wa saa 10 unasoma 5 5 au ikiwezekana 6 kabisa. Timu ile ni mbovu. Inakwendaje kushinda ugenini kama uwanja wa nyumbani wewe uandae wewe mwenyewe kila kitu umekiandaa wewe na bado umetoka sare? Unakwendaje? Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi kama atashinda kesho niite Bobby pale. Nimekwambia hivi, na wakati wa kurudi nyinyi si mnamvizia uwanja wa ndege pale, msijisumbue kwenda uwanja wa ndege siku ya kurudi. Nendeni Mbezi kule, mtakuta anateremka na kimbinyiko baada ya kudufuliwa, baada ya kugongwa, watakuwa wanateremka na kimbinyiko Mbezi kule. Mtoto Mudi anashindia wapi kwa pira lile la wazee? Timu ambayo imegawanyika makundi makundi sasa hivi, timu imegawanyika gawanyika kama vichwa vya treni, Alafu anakwenda kushinda ugenini. Niite Bobby mimi akishinda kule, kesho anapigwa yule. Alafu watoto wa Mudi sasa hivi wanashindwa kulifuatilia ile timu lao lile, wanaifuatilia Yanga. Wengine tunaona kuja kununua jezi huko, wanashindwa kulifuatilia timu lao kule.
lakini wameleta kocha mpya Benchika.
Bebe nini? Shida watoto wa Mudi sio kocha, timu ya wazee ile. Boko ameweza kucheza leo mpira leo mwana, miaka 80. Alafu ukimwangalia Manula ameweza kudaka mpira. Amekuja kununua Golden Denifu. Wazungu wanakuambia Golden Denifu, wazungu nani? Hai mambo. Unaona sasa? Kashindwa kwenda kwenye klabu yao kule na sijui vile vijana walivyovizindulia kule Facebook. Sijui vinaanza kuuzwa lini. Sasa amekuja kushangaa mabingwa wa Golden Denifu. Njoo wewe dada Golden Denifu. Njoo nikupe jezi, njoo nikutunuku, kuna jezi ya bule bule. Njoo. Kuna jezi ya bule bule huku. Kuna jezi ya bule bule. Njoo. Dada na tabasamu tabasamu. Furaha watoto wa Mudi. Hawezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya Yanga. Njoo nimpe jezi, njoo nikupe jezi, njoo nikupe jezi jamani, jango. Ngoja nimpe jezi, nikupe jezi. Nikuvalishe jezi.
Subiri.
Mimi rais wa wote Tanzania, semaji la kafu.
Mimi nimekuja kumchukulia jezi baba yangu.
Baba, hapana baba.
Mimi siwezi kuvaa, mimi siwezi kuvaa.
Chukua jezi wewe. Mimi nakupa.
Hii nimekuja kuchukua kwa ajili ya mzee wangu na yeye kesho afurahi.
Wewe. Sasa ngoja.
I can't, siwezi kuvaa.
Inakuwaje baba awe Yanga wewe upande wa pili?
Hamna
Wewe inakuwaje baba ale pia wewe makande?
ina
Basi ishike kidogo, basi ishike.
mimi siwezi.
Jamani ishike jamani. Jamani kapendeza hajapendeza? Kapendeza. Dada, Golden Denifu, chukua Golden Denifu.
Hapana.
Golden Denifu utaki?
Hapana.
Babako anakula pilau, wewe unakula kande. Unaona sawa kweli?
Nimechagua ni upande wangu.
Kwa unataka jezi? Unataka jezi? Njoo.
Nimekuja kumchukulia mzee wangu.
Njoo tumpeleke kwenye jezi. Njoo nimpeleke kwenye jezi. Ngoja nampeleka kwenye jezi.
Msinichukue jamani.
Jezi jamani, utaki jezi?
Mimi nimekuja kumchukulia mzee wangu.
Si ndio twende nikupeleke sasa. Twende.
Naam, ni mzee wa utopolo ambaye yuko hapa anamsindikiza Ambaye imeonekana ni shabiki wa Simba amekuja hapa kuichukua jezi. Na msaidie bwana, huyu ni mtu inabidi
Yaani huyu moyo mdomoni, huyu mdomoni Simba ila moyoni Yanga huyu. Yaani huyu mdomoni Simba, moyoni Yanga huyu. Inakuwaje baba mzazi ashabikie mabingwa wa nchi, alafu yeye mtoto ashangilie kwa watoto wa Mudi, timu yenye mateso, timu ambayo huwezi kupata furaha mpaka upande wa pili uone wamefunga na unapata furaha. Jamani, huyu muongo huyu. Unaweza kavaa tu hapa kama nakshi nakshi, lakini huyu Yanga huyu, jamani, si mnaona alivyopendeza? Jamani, ondoeni jamani, Golden Nico. Wewe jezi hizo amezizinduliwa kwenye Facebook ujue. Alafu imezinduliwa Old Trafford Marekani ujue. Angalieni alivyopendeza. Ona alivyopendeza.